Kule Mwanza ambako naambiwa kwamba wakati serikali mkoani humo ikiwa kwenye mkakati wa kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia, wasichana wawili wa kata Igogo wanaodaiwa kubakwa na mzee mwenye umri wa zaidi ya miaka 60 wameviomba vyombo vya dola na wadau wa haki za binadamu kuwasaidia ili kupata haki yao, ikiwa ni pamoja na kuhamishwa kutoka katika shule ambayo wapo ili waweze kutimiza malengo yao ya Kitaaluma. Wanafunzi hao wa familia moja, mkubwa akiwa anasoma darasa la 6 na mdogo wake ambaye anasoma kunako darasa la kwanza, wamekuwa wakitendewa ukatili huo kwa zaidi ya mwaka mmoja kabla ya kuchoshwa na kuamua kufichua ukatili huo mapema mwezi Mei mwaka huu.
Siku nyingine akaja, alivyokuja nyumbani akagonga dirishani. Alivyogonga dirishani nikauliza we nani? Akasema we mtoto fungua haraka, usipofungua nitabomoa mlango na nitaingia humo ndani nitachokufanyia hautakijua. Nikafungua mlango, nilipofungua mlango akanivuta, akanipeleka, akanishusha hadi relini. Nilipofika relini akaniambia vua nguo, usipovua nguo nitakuua, na ukija kumwambia mtu yoyote kwamba mimi nakufanyia kitendo kama hichi, nitakuja nje nikuue.
Yule binti mpaka sasa ameshachanganyikiwa, yaani naona kama ameharibika kisaikolojia kiasi ambacho anataka hata kujiua.